Huyu amebatizwa, is baptized to be a real young Africa.
I'm a Yanga.
A real Tanzanian.
I'm a Yanga from now on. I'm a Yanga. I'm a Yanga.
Wait, are you married?
Yes, I am.
Ah, okay, it's fine.
No,
Do you have anyone who is single? Because you want to combine the marriages should be done.
No, Yeah, it must be like that.
Tanzania and South Africa.
It must be like that.
Okay, ticket, eh? Ticket from hii ticket itolewa na balozi lakini ni diaspora. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine na hapa watu kama hawa na wengine. Mfwetu, bachele bafwetu ba siawafuni.
Gentlemen, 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 you must come through Yanga, Yanga, one of the best teams in Africa. Yanga, let's go!
Let's go! Oh, another one.
Tunapiga pale pale kwenye mshono. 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 Tunapiga pale pale kwenye mshono.
Tunapiga pale pale kwenye mshono.
Wamekaa. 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 Wamekaa.
Kwao kama Kwao kama Kwao kama
kwetu. kwetu. kwetu.
Okay, hii pia ni tiketi ambazo ni moja kati ya tiketi ambazo ubalozi walitoa kupitia Mheshimiwa James Bwana, na tiketi hizi zinapelekwa kwa washabiki waliokuwa wanatoka katika nchi tofauti, lakini pia wanaotoka timu tofauti hapa Afrika ya Kusini wanajiunga na Yanga Afrika au wa Tanzania. Wanaomba nimkabidhi kwa niaba ya ubalozi na Mheshimiwa James Bwana. Hey, We are
Thank you, my brother. Sure.
You are not supporting
our ambassador.
I do support them very much. I saw their game when they played against us. It was a nice game.
Give me a
Stadium was packed, bruh. Like, the supporters are marvelous to watch. They love football. They even clap for Rulani. Like, that's football. That's the spirit, man. That's why even now I'm coming to you just to.
Okay, please, can you koge lento mfwetu?
Okay.
Oyo. Yanga, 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 Yanga.
Yanga today. Sorry, Sandawana. Yanga can.
Young Africa. Patausi.
Kwao kama
Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu. Patausi.
Kwao kama
Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu. Kwao kama kwetu.
Hey, I'm feeling good, bro. This jersey, yes, man.
Amazing.
Yeah, you can see, bro. Very, very good.
Anything to Young African Sports Club?
I just like them. I love their supporters. They have love. They know people. Like, today's going to be a wonderful game.
Okay.
May the best team win.
Best?
Best team win.
But the Yanga.
Yeah, obvious, Yanga will win today. But watch out for the Yellow Nation, man. They can come with power today.
Okay.
Yes. Watch out for the Yellow Nation. They have a big squad. And, you know, they can come with the powers today. It's their home game today. Supporters are coming already. I can see they say the ticket are already going for sold out. So it's going to be a wonderful game.
Wonderful game.
Yes.
Endelevu, kuna tawi limefunguliwa la Yanga Afrika na pia kuna tawi la Simba ambalo watakuwepo baadaye, msije mkashangaa, kuna wekundu wa Msimbazi watakuwepo. Wapo wanakuja. Nao wana watu wao watawatafuta kwa staili yao.
Ikibidi nao wanabatizwa au?
Wapo waliobatizwa na nasema hivyo kwamba kuna wengine watakuja hapo watakuwa wanatafuta namna yao. Kifupi ni kwamba huku sisi wote ni wazalendo. Hapa anayekuja akija Yanga, akija Simba, akija Azam, akija nani, sawa. Uzalendo kwanza. Lakini yote juu ya yote ndio hivyo. Unaona huyu bwana anaondoka, yuko vizuri, yuko happy.
Yani hana Yanga.
Anaenjoy kule. Anaenda kuitangaza Yanga.
Atakuja na wengi zaidi. Haya mambo tuliyafanya wakati ule Marumo Gallants. Kihistoria ni kwamba Marumo Gallants walikuja, walizani sisi walituhamishia game kutoka Johannesburg wakaipeleka Rustenburg.
Rustenburg.
Mimi nilipoulizwa bwana Fortune tunafanyaje, nikamwambia subirini, kule ndio wamesogea pabaya zaidi. Kizuri ni kwamba nikamwambia sikilizeni, mimi majeshi yangu yapo, naamini siko peke yangu, na watu wengi kama mzee mpira alivyosema, na watu.
Na watu.
Yaani kifupi ni hivi, watu wa Eswatini washafika jana, watu wa Lesotho wanafika leo, watu wa Botswana wako wameshaondoka asubuhi ya leo, watu wanaotoka Msumbiji tayari wako Johannesburg. Yaani ni kwamba wote wanakwenda uwanjani, na hii ni kwamba
Manake leo atmosphere itakuwa ya wananchi.
yani ni kijani na njano. Hii ni dabi ya njano. Wao si wanavaa njano, sisi njano, wengine nani njano, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan lazima aheshimiwe. Ajue kwamba amezaa watoto, amezaa wana na wana wapo. Yani kifupi ni hivi. Kwanza nilivyoona jana wanangu walivyokula barabara, unajua kilomita kadhaa, mimi huwa na drive sometimes kwenda nyumbani, naenda nyumbani. Na ninapokwenda nyumbani siku zote huwa natumia barabara, wakati mwingi natumia barabara, ila mtu anayetumia muda wake kukaa katika gari ana mapenzi ya kweli. Na sisi sasa tunafurahi kwamba ametuongezea nguvu, na muda wote katika kikosi nilikuwa nikiongea na wachezaji, nikiongea na viongozi, ni kwamba nilikuwa nikihitaji kusema kwamba wale wanaokuja nasi tulioko hapa ni wachezaji namba 12. Kwa 11 tunawatuma pale, sisi huku. Na Mheshimiwa Balozi James Bwana alisema kwamba leo jioni ikifika hakuna namna hivi ninavyoongea itakuwa yani usinihoji sababu sisi nitakuwa na sauti. Ala, Kuna watu wamechafuka.
Basi tusubiri huo muda.
Alafu kingine kizuri ni kwamba walipotutupa kule nakwambia Rustenburg kilomita 200, walishangaa walipoona kwamba hao watu vipi, wakaanza kutuma message. Mimi nilikuwa nafuatilia, wanatuma message kwenye makundi ya timu za hapa sasa, Orlando, sijui Kaizer, Mamelodi, wanaomba bana, tunaleta basi, tutumieni wanachama wenu waje uwanjani. Alafu wanatoa basi, wanatoa hela, wanatoa kila kitu. Ila wakaleta bendi.
Hilo alipeleka
Ile bendi ilipofika mimi najua, nani kiongozi wenu huyu? Nikamwambia mfwetu huyu Azin sikulumi sana hapa, nikamtupia mambo fulani ya dunia na glasi zikawa zinatembea. Badala ya kupiga ile nyimbo zao trumpet pa pa ta ra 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 ta ra ra ra.
Wapiga leo ndo leo.
Tunageuza, yani wewe utaona. Yani leo, yani sio kufarishana jezi.
Na leo atmosphere itageuka mapema tu.
Itageuza vigelegele yupo, kigelegele yupo. Kigelegele yupo. Nani yupo? Wewe unadhani hebu kumuta wote watapiga vigelegele leo. Mamelodi watapiga vigelegele.
Tunasemaje? Tunasemaje? Kwao kama kwetu, kwetu ni kwetu na hapa kwao ni kwetu. Sisi kama Young Africans tunafurahi sana na tuna furaha kubwa sana baada ya kuanza safari kutoka Tanzania kuja South Africa, na tumefika tumekuta yani ni kama tuko nyumbani.
Yani
There's no any difference from Tanzania and up to here to the South Africa.
Asante, naomba unasikia?
Mambo yako ni hivi.
Hebu piga ule mluzi, alafu nataka piga ule mluzi.
I love you Yanga.
Sasa ni hivi. Hao wa kwao wanafanya. Sasa unakuta kwamba akipiga huyu, wakipiga wao, wana hii vitu ni viwili. Ni viwili, ila utajua hiki kigelegele kinatoka wapi au mluzi huu unatoka wapi.
Unatoka wapi?
Sasa leo ni yani sijui kama kuna kitu mnaelewa hapo.
Vitu vya tofauti.
Unajua mimi mkachakacha mzee.
Tumalizie na hiki. Umemshawishi vipi bwana kujiunga na Yanga Afrika?
No, kwani mimi nina haja ya kushawishi? Yanga washamaliza hii kazi. Mimi kazi yangu ni kumuita mtu basi.
Yanga imeshajishawishi yenyewe.
Mimi sio mzungumzaji. Yaani sisi Tanzania tushamaliza kazi yetu. Kikubwa watu 11 wale nishasema waingie pale basi. Mimi kazi yangu ndogo sana. Kama vile mheshimiwa balozi nishamwambia mimi kazi yangu ndogo.